Matiang'i hawezi kuwa rais. Matiang'i hata hawezi pata kitu. Sababu hata unaona ametengwa. Ametengwa na Gachagua, Kalonzo na wengine. Hawamtambui sababu wameona ni mole. Wameona ni project yetu ya serikali. Jubilee iko na wabunge 31, wote wanafanya kazi na rais na UDA. Sasa Matiang'i naye na Uhuru anafanya kazi na Ruto. Sasa Matiang'i, si hata nyinyi wa Kisii muone Matiang'i ameingia kwa serikali tu, wacha kuitaita Matiang'i 360 bila mwelekeo. Matiang'i anaongozwa tu kama remote. Uhuru Kenyatta ndiye anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Uhuru Kenyatta ako kwa serikali. Hata nyinyi wa Kisii mnaita Matiang'i 360, mimi nawacheka. Mnajua Matiang'i ni project yetu, Matiang'i ako kwa serikali. Lakini hapa sasa sababu amesema yeye ameingia Jubilee na nyinyi mnataka kusema Wakisii muingie Jubilee. Hii Jubilee ni chama cha wenyewe. Sina ukabila lakini wenyewe ni nani? Ni kwa Kikuyu. Na sina ukabila ya kusema Wakikuyu sio watu, hapana. Saa zingine nimeshangaa sana. Sisi jamii ya Omogusii tumekuwa mstari ya mbele kwa kila kitu. Sasa hii nataka kuambia jamii yangu ya Omogusii, vile tunaelekea kisiasa, tunaelekea pahali pabaya. Jamii yangu ya Omogusii, since independence, hata mzee Simon Nyachae alisimama upresident akiwa na chama chake cha Ford People. Mwenda zake George Moseti Anyona alisimama na chama chake cha KNC, Kenya National Social Congress, whatever. Alisimama na chama chake. Hii nyumba ya Jubilee ilitengenezwa na Uhuru Kenyatta na rais wetu Ruto. Ruto akaona mama akizeeka, amezaa watoto wengi, hawezi akamzalia watoto wako normal. Ndio maana akaunda chama chake cha UDA. Hata mama ukifikisha miaka 40 years, huyo mtoto hata akizaliwa hakuangi normal. Chama cha Jubilee kinaongozwa na Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni, wote ni kwa Kikuyu. Hii ni chama ya wenyewe. Ndio maana hata Gachagua ameruka Matiang'i. Natembeya ako na chama chake. Eunice Wamalwa ako na chama yake. Wetangula ako na chama chake. Rigathi Gachagua ameunda chama yake. Kalonzo ako na chama yake. NARC Kenya, Martha Karua ako na chama. TP, Justin Muturi ako na yake. PNU, yule mwingine Peter Munya. Kila mtu ako na chama yake ndio na negotiate naye. Sasa wewe unataka kubeba chama ya Omogusii. Hii kutojua siasa ni kitu kingine. Matiang'i hajui siasa ni nini. Anapangwa na Uhuru Kenyatta. Nataka niulize jamii yangu ya Omogusii, tuseme ukweli. Jubilee, Uhuru Kenyatta juzi juzi wamekutana na rais huko kwao Gatundu. Akamwambia niwekee watu yangu. Akaweka ministers tatu. William Kabogo, Lee Kinyanjui na Mutahi Kagwe. Hao ni watu wa Jubilee. Jubilee iko na wabunge 31, wote wanafanya kazi na rais na UDA. Sasa Matiang'i naye na Uhuru anafanya kazi na Ruto. Sasa Matiang'i, si hata nyinyi wa Kisii muone Matiang'i ameingia kwa serikali tu, wacha kuitaita Matiang'i 360 bila mwelekeo. Matiang'i anaongozwa tu kama remote. Uhuru Kenyatta ndiye anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Uhuru Kenyatta ako kwa serikali. Hata nyinyi wa Kisii mnaita Matiang'i 360, mimi nawacheka. Mnajua Matiang'i ni project yetu, Matiang'i ako kwa serikali. Lakini hapa sasa sababu amesema yeye ameingia Jubilee na nyinyi mnataka kusema Wakisii muingie Jubilee. Hii Jubilee ni chama cha wenyewe. Sina ukabila lakini wenyewe ni nani? Ni kwa Kikuyu. Na sina ukabila ya kusema Wakikuyu sio watu, hapana. Ni chama cha Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni. Matiang'i hajui siasa. Anabebwa tu, ndio maana wamemtenga. Unaona Kalonzo wako na mkutano Kitui, wamealika wote, Matiang'i hakuna. Sababu anaona Matiang'i ni project, ni vile hawamwambii. Na nyinyi wa Kisii mkitaka kuingia serikali, ingia serikali. Hii serikali yetu ndio tuko nayo ya Ya UDA. Hii ingine mnatanganywa hapa ati Matiang'i sasa ameingia Jubilee na sisi tuende huko. Ai! Jubilee iliisha. Mbona Matiang'i yeye mwenyewe hakuingia Jubilee? Ya mimi Gachagua aliunda chama chake sababu anajua Jubilee imeisha. Ala, nyinyi wa Kisii, yaani mumekuwa mwabera abantu abariri chiombe chia abantu. Konye maento omogusii na omonto omong'aini. Ribaga mogotebia Matiang'i acheta, Matiang'i abegete obonyira, agasari, muri gokwana bono moko ng'a Matiang'i ase akobea koe na omogo ekiama eke na ekia abanto abao. Matiang'i kiare koroseri, kiatare koroseri kiama kiaye. Mbona hakuunda chama chake? Anabebwa tu vile Uhuru alikuwa anamdictate akiwa internal security. Anafikiri mpaka saa hii ndio hiyo inaendelea. Hapana. This is a new Kenya, a new beginning. So hapa Gusii, jamii yangu ya hapa Gusii, hakuna kitu hapa. Kubali mwingie kwa serikali vile tunasema. Aye Cosmo, Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100. Yaani ni mshangao. Sababu Matiang'i ameambia Wakisii yeye ameingia Jubilee. Jubilee ni chama ilitawala ikaisha mpaka President Ruto akatoroka. Hii chama cha Jubilee hapa Gusii, Wakisii wenzangu, iko na wenyewe. Wenyewe wako, wenyewe ni Uhuru Kenyatta, Jeremiah Kioni na wengine, wakina David Murathe. Hata huyu Ngunjiri Wambugu, the former MP for Nyeri Town, na wengine. Hii chama ya Jubilee ni chama ya Wakikuyu. Sijui Wakisii mlikuja sijui ni nini akili, akili hakuna. Chama ya Jubilee ni chama ya Wakikuyu. Haisaidii Mkisii. Na ni chama Kenya, kama chama imetawala, haiwezi ikatawala tena. Na nimewaambia Uhuru Kenyatta ako kwa serikali, ndio maana ametuletea ministers watatu. Yeye ako kwa serikali. Sasa nyinyi Wakisii, Matiang'i the 60 kama fools, chibunda chia bantu, chibunda chisese, yani Wajaluo wanasema guoki, ngiti kwa Kikamba, ngui kwa Kikuyu. Yaani mwabere chibunda chisese chia bantu. Tindiko barama Abagusii, lakini mwabere busa. Think twice. You have to think beyond your noses. Hii chama Matiang'i ameingia ni chama ya serikali. Wabunge 31 of them wanasupport serikali. Uhuru mwenyewe ameleta ministers Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe na William Kabogo wako kwa serikali. Wabunge wote elected 31 of them wako kwa serikali. Alafu mnafika hapa mnasema hey, chama ni Jubilee, chama ya watu wengine. Na nyinyi hamtumii akili, mko na ukumbavu mingi ya upralifakini. Wakisii, Matiang'i angekuwa politician, angekuwa na chama yake kama Nyachae alikuwa na 40 people akitafuta upresident kama Onyona. George Moseti Anyona alikuwa na yake KNC. Hii ukumbavu mnafuatafuata mnuso ya watu bila kufikiria. Matiang'i hawezi kuwa rais. Matiang'i hata hawezi pata kitu, sababu hata unaona ametengwa, ametengwa na Gachagua, Kalonzo na wengine hawamtambui, sababu wameona ni mole, wameona ni project yetu ya serikali. Nyinyi mko hapa ati chama ni Jubilee. Jubilee iko na nini? Mko na ujinga na ukumbavu. Mkisii hata akisema Jubilee, Matiang'i angekuwa mwanaume mzuri, angetengeneza chama vile Gachagua alimwambia, sio upuzi ya unyokonyoko ya ukumbavu. Wakisii, mimi nawaambia kama mzee, naelekea 60 years, wachana hiyo ukumbavu yenu. Haya Cosmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka hivi.